Jembe FM.
Jembe Habari.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Jembe FM na mtazamaji wa Barmedas.tv. Karibu sana katika Jembe ya Habari. Mimi ni Harith Jaha na kwanza muhtasari. Chama muda mchache baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa kutangaza kutomuunga mkono mgombea urais kupitia vyama vya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, hali ya ubishani imezuka katika jiji la Mwanza. Siku moja baada ya kuanza kwa sheria ya mitandao nchini, chama cha waandishi wa habari kinachopinga matumizi ya dawa za kulevya OJEDACT kimesema licha ya kuwa na nia njema, bado sheria hizo zinahitaji mabadiliko kutokana na baadhi ya vifungu kuonekana kuwa na mapungufu. Na taarifa kutoka Somalia zinasema kuwa kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab limeshambulia kambi ya kikosi cha walinda usalama wa Muungano wa Afrika AMISOM.
Habari za kitaifa.
Muda mchache baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa kutangaza kutomuunga mkono mgombea urais kupitia vyama vya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, hali ya ubishani imezuka katika jiji la Mwanza. Baadhi ya wakazi wameonekana kuonesha hisia zao, ambapo kila mmoja ameonesha msimamo wake.
Alipokubali kwamba Mungu sasa ameenda upande wa Mungu, maana yake alikubaliana nao ule upande, ndio maana Mungu akampokea, si ndio? Sasa Lowassa ametubu wapi?
Sikiliza. Aha, na kujibu hivi.
Au nini maana ya kutubu, rafiki yangu?
Acha kupotosha umma kuambia kwamba Paulo alikiri, isipokuwa mtume Paulo anapigwa na mwanga anasema ni nani wewe? Anamjibu hivi, ni mimi Mungu ne niuzi.
Zaidi ni gani?
Sio kwamba alilazimishwa. Leta andiko nikusomee.
Viongozi wako wenyewe wanasemaje? Unajua lengo la silaha
Wahame, wasihame, Ukawa utasimama na yeye ataendelea kuwa hivyo hivyo.
Angeliongea mapema tungemuelewa. Watanzania wanataka mabadiliko.
Sasa
Muda mchache baadaye, baadhi ya wakazi hao wakatoa maoni yao.
katika viongozi wote wa Tanzania inatakiwa wafuate mfano kama Dr. Slaa. Yaani mtu inatakiwa kama kiongozi sio na kauli za kubadilika badilika. Yule mzee ni mmoja kati ya viongozi wa Chadema waliosimama miaka ya nyuma kusema Lowassa ni fisadi. Kwa hiyo yeye kwake imekuwa ni ngumu kubadilika tena leo hii kuanza kusema sio fisadi.
Alikuwa na muda mrefu wa kueleza mambo haya hata kabla ya kampeni hazijaanza. Sio uzalendo ule, kwa sababu anaposema kwamba angeangalia maslahi, ina maana hata kama ni mwizi amekuletea mabilioni, utaangalia yale mabilioni, hutaangalia utendaji kazi wake. Ina maana hapa mimi nilichokisoma kwake kwamba ile kunyimwa nafasi ya yeye kugombea urais ndicho kimekuwa chanzo cha yeye kukurupuka katika.
Hii leo Dr. Wilbrod Slaa ametoa msimamo wake na kueleza kuwa hamuungi mkono mgombea urais kupitia vyama vya Ukawa Edward Lowassa.
Atoke hadharani aeleze. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, niliwakuta kwenye jimbo la Lowassa. Leo mnampamba kwamba ataleta maji. Nendeni basi Monduli, mbona hamna maji? Na atuambie bilioni 45 za ADB kwa ajili ya Monduli peke yake zilienda wapi? Nimeenda nikamkuta Mchina amekaa miezi 5 anadai bilioni 5, amekaa pale hajalipwa hata senti moja, ametengeneza matanki mawili. Sasa atuambie hiyo ni jimboni kwake. Nendeni basi Karatu, mlinganishe Karatu ya wakati wangu na Monduli ili muweze kujua Lowassa huyu mnayemwita mtendaji mchapakazi, tumuone uchapakazi wake.
Siku moja baada ya kuanza kwa sheria ya mitandao nchini, chama cha waandishi wa habari kinachopinga matumizi ya dawa za kulevya OJEDACT kimesema licha ya kuwa sheria hiyo ina nia njema, bado kuna baadhi ya vifungu vinahitaji marekebisho. Mwenyekiti wa chama hicho Edwin Soko amesema licha ya nia ya sheria hiyo kuwa ni kulinda maadili, bado baadhi ya vifungu vilipaswa kufanyiwa marekebisho kabla ya kuanza kutumika.
Kwa mfano tunasema kifungu cha pili sehemu ya pili b, mpokeaji wa ujumbe yani receiver anaweza kushtakiwa kwa kosa la kupokea ujumbe ambao sheria imeufanya kuwa jinai. Mfano, mtu akikuforwardia ujumbe ukiupokea na wewe umefanya kosa la jinai.
Tunasema hii sehemu hii ya kifungo ni moja sehemu ya mgogoro katika sheria hii. Lakini kifungo cha 8 inasema itakuwa ni kosa la jinai kama mtu ataweka wazi nyaraka za siri za serikali, hata kama ni nyaraka za kusaidia nchi kwa ujumla wake, mfano matumizi mabaya ya mali ya umma. Kwa hiyo hapa public interest inawekewa mazingira kwamba ni kosa la jinai kwa mtu kuweka taarifa zozote zile au nyaraka zozote zile zenye kubeba maslahi ya umma. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamesema kuna haja ya kuelimisha zaidi wananchi juu ya sheria hiyo.
Hii sheria ya mitandao ya kijamii ni sheria nzuri ambayo nikiangalia ina nia nzuri, lakini pengine kwa upande mwingine naweza nikasema ilikuwa haikuandaa watu hasa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii, haikuandaa kuweza kufahamu pengine sheria hii ina makusudi gani na inatenda vipi kazi. Maana wakati mwingine nia njema isipofahamika inaweza ikaonekana kama ni nia mbaya. Kwa hiyo nasema hivi kwa nini? Sababu unajua kuna watu wengi ambao saizi tukizungumza nao, nikiwepo hata mimi mwenyewe, bado sikupata muda wa kuweza kuangalia vizuri, kupata fursa kufahamu ni nini hasa ambacho kiko ndani ya zile sheria.
Toka jana niingia katika magrupu yetu ya WhatsApp kwamba sijaona taarifa yote ambayo ya uongo imeweza kutumwa na watu tayari taarifa wanazidi kutufahamisha zaidi kwamba sheria inaanza leo. Kwa hiyo watu waweze kujipanga zaidi kwa kukabiliana na hapa sheria hii.
Jeshi la zimamoto mkoani Mwanza limewataka wananchi kuwa wasikivu kwa kupisha magari ya zimamoto pindi yanapopita kwenda kutoa huduma ya kuzima moto. Mwenzetu Edith Subeti anakuja na taarifa zaidi.
Kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza Bwana Andrew James amesema baadhi ya madereva wamekuwa wazito kupisha gari la zimamoto, jambo linalochelewesha jitihada za kukabiliana na majanga ya moto.
Hawapishi gari ikapita kwenda kufanya kazi, wanatuzonga tena. Mwingine unakuta anasimama anangoja. Sasa tunashindwa kufika kwa haraka katika tukio la moto kwa sababu ya wananchi wale madereva wanaopita barabarani.
Ameongeza, ili kukabiliana na matukio hayo sambamba na kuepuka ajali zisizo za lazima, wananchi wanapaswa kuwa watiifu.
Labda niseme hivi, rai kwa wale ambao wanatumia barabara kwamba magari ya zimamoto linapotoka kituoni linawasha beacon na linakuwa linaenda kwenye moto, hatuna breki na tunaenda kasi. Kwa namna hiyo tunaomba kwamba wale wananchi ambao hawasikii vile ving'ora wanadharau, waache dharau, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza tukapata ajali na wao wanapata ajali, kitu ambacho kitatuletea madhara makubwa katika nchi yetu. Mwanadamu mmoja akipotea ni gharama kubwa. Kwa hiyo nawaomba wanaposikia king'ora cha zimamoto wapishe, waweke magari yao pembeni, gari ipite ndio waendelee na safari zao.
Hivi karibuni kumekuwa kukijitokeza kwa matukio ya moto, hali iliyoripotiwa kusababisha hasara za mali na kupoteza maisha ya watu. Mimi ni Edith Subeti, Jembe Habari.
Unaendelea kusikiliza Jembe ya Habari ya Jembe FM, lakini pia unatazama kupitia Barmedas TV.
Habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa, tukianzia nchini Somalia, taarifa kutoka nchini humo zinasema kuwa kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab limeshambulia kambi ya kikosi cha walinda usalama wa Muungano wa Afrika AMISOM. Wengi wamejeruhiwa katika shambulio hilo wakiwemo wanajeshi wa AMISOM. Kundi la Al-Shabaab limejisifu kuwa mmoja wa walipuaji wake wa kujitolea muhanga ameliendesha gari lililokuwa na bomu ndani ya kambi ya Janale takriban kilomita 90 kutoka mji mkuu wa Mogadishu, kisha wapiganaji wake wengine wakashambulia kwa risasi. Kwa mujibu wa kundi hilo la Al-Shabaab, wanajeshi 50 wa AMISOM wameuawa, japo ripoti hizo hazijathibitishwa kutoka upande wa AMISOM. Waandishi wa habari wametahadharishwa kuwa wapiganaji hao wamekuwa wakifanya udanganyifu kwa taarifa wanazotoa juu ya mashambulio wanayoyafanya. Na hivi sasa ni nchini China. Rais wa Uchina Xi Jinping amempokea Rais wa Sudani Omar al-Bashir anayesakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC kama rafiki wa zamani wa watu wa Uchina. Bashir ni mmoja wa viongozi wa mataifa ya kigeni Watakaohudhuria maonyesho ya kijeshi ya siku ya Alhamisi ya kuadhimisha miaka 70 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, ingawa viongozi wengi wa mataifa ya magharibi wamesusia hafla hiyo. Rais Xi Jinping amemtaja Bashir kuwa yeye ni rafiki wa zamani wa watu wa Uchina. Rais Xi Jinping amekariri kuwa Uchina imekuwa kwa muda mrefu mshirika mkubwa wa kibiashara na mwekezaji mkuu katika taifa hilo la Afrika. Kabla ya kufika tamati ya Jembe ya Habari, huu tena muhtasari wake. Muda mchache baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa kutangaza kutomuunga mkono mgombea urais kupitia vyama vya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, hali ya ubishani imezuka katika jiji la Mwanza. Siku moja baada ya kuanza kwa sheria ya mtandao nchini, chama cha waandishi wa habari kinachopinga matumizi ya dawa za kulevya OJADACT kimesema kuwa licha ya kuwa na nia njema, sheria hiyo bado inahitaji marekebisho katika baadhi ya vifungu. Na taarifa kutoka katika nchi ya Somalia zinasema kuwa kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab limeshambulia kambi ya kikosi cha walinda usalama wa Muungano wa Afrika wa AMISOM. Tamati ya Jembe ya Habari. Mimi ni Harith Jaha. Tukutane tena itakapofika saa 1 kamili siku ya kesho. Alamsiki.